Kuna mambo mengi sana ambayo mara nyingi unaweza ukayapuuzia, lakini yana mchango mkubwa sana katika mafanikio yako wewe. Kwa mfano, kipato chako kinatokana na sehemu ya marafiki wanaokuzunguka. Sana sana angalia marafiki watano wanaokuzunguka, kwamba your network is your net worth. Nionyeshe marafiki zako, nitakwambia wewe ni nani. Show me your friends and I tell you who you are. Alright. Ukitembea na mwizi utakuwa mwizi. Sawa sawa. Ukiongozana na watu 9 ambao wamechoka, wewe utakuwa wa 10. If you're hanging around with 9 broke people, you're gonna be number 10. Kwa hiyo tunataka tuangalie network mbaya. Kuwa na network mbaya kunawezaje kukuharibia, lakini pia nini unaweza ukafanya ili kuweza kuwa na network nzuri. Sawa sawa. Kwenye tusome pamoja leo hii tutapitia chapter namba 6 kutoka kwenye kitabu cha Maadui 10 wa Mwanamke na Jinsi ya Kuwadhibiti ili Afanikiwe kwa Haraka, kilichoandikwa na Petrida Kach, ikiwa inaongelea kuwa na network mbaya. Kwa hiyo tutaangalia network mbaya inawezaje kukudhoofisha kiuchumi, kimaisha, kiujumla, kisaikolojia, yani mambo mengi sana kwa ujumla wake. Sawa. Na nini unaweza ukafanya kutengeneza network nzuri. Hii ni chapter ya wale ambao wanaamini kwenye network nzuri, marafiki wazuri ambao wanaweza kukufanya wewe ukafanikiwa pia. Karibu sana. So tumerejea tena, mimi naitwa Ezden Jumanne na hii ni Success Path, each one teach one. You're here to learn from me, I'm here to learn from you. Kama ukiniachia mawazo yako hapo chini kwenye comments. Na session hii inaitwa Tusome Pamoja, maalum sana nilianzisha kwa ajili ya kuamsha hamasa kwa watu wengi kupenda kusoma, kwa sababu kusoma kuna faida nyingi sana, ni ukombozi binafsi. Kusoma kunaweza kukufanya ukaona fursa nyingi sana. Kusoma kunaweza kukufanya wewe ukawa mkombozi mkubwa sana wa jamii inayokuzunguka au familia au ukoo wako, lakini kikubwa zaidi huwa ni kujikomboa wewe mwenyewe kwanza. Sawa sawa. Now leo hii nimesema tunaongelea kitabu cha Petrida Kach ambacho niliwahi kukigusia mwanzoni. Nafikiri ukipita pita kwenye playlist ukaangalia playlist ya books utaona tusome pamoja. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vingi sana ambavyo nimekuwa nikiviongelea huko mwanzo. So leo hii nataka tuongelee chapter ya 6 ambayo inaitwa kuwa na network mbaya. Hii ni issue kubwa sana ambayo inasumbua watu wengi sana sana kwenye maisha. Kwa hiyo kuwa na marafiki wazuri ni jambo ambalo ni muhimu sana kwenye maisha yako. Walimu walikusisitiza hivyo, nyumbani wazazi walikusisitiza hivyo pia ukiwa mdogo. Kwa hiyo hata unapokuwa pia, kwa hiyo unatengeneza marafiki wa namna gani inabaki kuwa juu yako wewe, na ukifeli kwenye hilo basi maana yake umejifelisha kwenye kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kuwa kinaingiliana kabisa na kufanikiwa kwako wewe. Sawa sawa. Tusikilize mawazo ya mwandishi huyu Mtanzania, mwanadada aishie Ujerumani, Petrida Kach. Yeye anasema nini katika kitabu hiki? Ameanza na swali akisema kwamba je, ni marafiki au watu wa aina gani natumia muda nao mwingi? Swali la kujiuliza. Marafiki ni watu muhimu sana katika maisha yetu. Ni watu tunaotumia muda wetu pamoja nao pale tunapokuwa na muda wa ziada usioingilia ratiba zetu. Marafiki hawa hawa wanaweza kuwa ndio sababu kubwa ya wewe kufikia malengo yako, kufanikiwa au kutofanikiwa katika maisha yako, au kudondoshwa kabisa. Ndiyo maana kuna marafiki wazuri na marafiki wabaya pia. Tunapaswa kuwa makini na kufanya baadhi ya vitu katika urafiki wetu huu. 1, kukagua marafiki. Wewe unakagua marafiki? Ni lazima uwe na uwezo wa kukagua rafiki zako. Kama ni marafiki wenye kukujenga na si marafiki wa kukurudisha nyuma au kukubomoa kabisa. Unapoona maisha yako hayaendi vile unavyotaka, sababu mojawapo kuu ni kuangalia chanzo au sababu ni nini. Ni lazima uwe na uwezo wa kutambua chanzo cha tatizo na kufanyia marekebisho kwa haraka zaidi. Kwa asilimia kubwa, watu hudondoshwa kutokana na aina ya marafiki walionao au aina ya watu wanaoambatana nao. 2, rekebisha marafiki ulionao. Okay. Unao uwezo wa kuamua nani uwe naye na nani usiwe naye kama rafiki. Si lazima kila mtu awe rafiki yako. Wapo marafiki wanaokuja kwako kwa sababu ya kitu au vitu fulani. Inaweza kuwa kukutumia na shida zao zikiisha wataondoka na kukuacha peke yako. Hawa ni marafiki matawi. Ni kama mti, kuna msimu matawi yanaota na msimu matawi yanapukutika. Yote ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Ndivyo ilivyo kwa marafiki pia. Watakapomaliza shida zao kwako, wataondoka na kukuacha peke yako. Wapo marafiki wanaokuja kukudondosha, hawapendi nafasi au sehemu ulipo, wanajifanya wema kwako na watataka kukudondosha pale lengo lao litakapofanikiwa. Watafurahi na watakuacha peke yako, ukipambana peke yako na hali yako, ukipambana mwenyewe. Jambo la tatu wanasema muhimu kuchunguza au muhimu kulifanyia kazi, Punguza uhusiano na baadhi ya watu au marafiki. Wewe ndiye mwenye maamuzi ya nani awe karibu nawe au nani awe mbali nawe. Ndio maana kuna msemo unaosema kwamba maisha yako yapo mikononi mwako. Wewe ndiye mwenye uwezo wa kuyafanya kuwa mazuri au kuwa mabaya. Unapoona kuna dalili zozote za kufanya mabadiliko kwa baadhi ya marafiki zako, basi fanya. Andika listi ya rafiki zako unaoshirikiana nao kwa muda mwingi na fanya mchujo wa kila mmoja wao, ukiangalia faida ya huyo mtu au watu hao. Je, kuna faida yoyote unaipata kutoka kwake au kuwa nao hao marafiki zako? Kama unaona hakuna faida, sana sana kupoteza muda kuzungumza ishu za kidunia na si mafanikio, basi upo sehemu hatari na unapaswa kufanya marekebisho kwa haraka sana. Anasema ni kama director wa movie kwenye zile behind the scenes. Kuna mengi mno yanafanyika. Kuna vipengele vingi mno vimekosewa, wamevitoa kwenye movie ili kuifanya movie iwe bora zaidi. Sawa sawa. Hivi ndivyo ambavyo maisha yako yanapaswa kuwa. Kwa hiyo wewe ndiye director wa maisha yako. Unatakiwa kuangalia kitu gani au watu gani wanatakiwa niwapunguze au niwatoe kabisa ili maisha yangu yaweze fika mbali zaidi na kufanikiwa. You gotta be the director, man, okay? Kuna watu wengine watoe nje, you need to take some guys out. Huwezi ruka juu iwapo utakuwa umebeba mizigo mizito zaidi iliyoambatana na wewe, na ni lazima uipunguze kama unataka kuruka juu zaidi. Deep. Jambo la nne, anasema waepuke marafiki sumu. Marafiki sumu ni wale wenye kukusema vibaya pindi haupo na kujifanya wazuri kwako pindi unapokuwepo au unapokuwa nao. Hawa ni marafiki wanaoweza kukutengenezea tatizo kubwa sana au kutoa siri zako nzito sana na za ndani ambazo uliwaambia kwa nia njema tu. Vile vile ni watu wanaoweza kukuzushia uongo au hata kukufungulia kesi polisi ya uongo au kukuchomea mradi tu upate matatizo. Epuka watu hawa kwa haraka sana. Kuna swali lingine hapa kwamba je, utawezaje kuwatambua marafiki wa aina hii? Moja, wapo negative sana. Ni watu wanaopenda kuongelea watu, ni watu wanaopenda kuongelea mabaya tu na kila kitu kiwe kizuri. Ni watu wanaopenda kuongelea mabaya tu au hata kila kitu kiwe kizuri vipi, wao lazima watatafuta sababu ya kukikosoa au kukatisha tamaa wenzao. Mbili, watu wa kukatisha tamaa sana. Unaweza kuwa na ndoto yako au wazo zuri unataka kulifanya na una uhakika kuwa utaliweza na utalifanya kuwa bora, lakini wote badala ya kukusupport watakwambia hutaweza, achana na hilo wazo au hustahili kufanya hilo jambo. Kwa hiyo ni watu wa kukatisha tamaa siku zote na kuona wewe ni mtu wa kutofanikiwa siku zote au ni mtu wa kufeli siku zote. Inawezekana ikawa ni wivu tu au kwa kuwa wao walishindwa kufanya jambo hilo, basi wanataka na wewe ushindwe pia, au hawataki kuona wewe unafanikiwa na hilo jambo na wao wakaonekana walifeli jambo hilo hilo ambalo wewe umefanikiwa. Kwa maana kama utakuwa umewashusha chini. Watu bwana. Cha tatu anasema utawagunduaje hawa watu, utawatambuaje? Tumesema moja wapo negative, mbili ni watu wakatisha tamaa. Kinachofuata cha tatu ni watu ambao wanasema sana wenzao. Basi elewa hawashindwi kukusema na wewe pia kipindi ambapo unakuwa umewapa kisogo. Ni watu wa kuongelea wenzao mabaya tu na si mazuri. Epukana na watu hao, kwani kama wanaweza kumuongelea mtu mwingine kwa mabaya, unategemea wanazungumza nini wakiwa na wengine wanayozungumza juu yako? Hata wewe watakuongelea hivyo hivyo, kwani hiyo ndio tabia yao, sawa sawa. Kwa hiyo kuwa makini nao na ikiwezekana achana nao kabisa. Sasa jinsi ya kumshinda adui huyu, rafiki mnafiki, rafiki ambaye yeye anataka tu kukushusha. Chagua marafiki au watu unaoambatana nao wanaoendana na mwelekeo wako, wanaoendana na mafanikio yako, wanaoweza kukuvuta au kukusaidia kufika mbali zaidi. Tafuta watu ambao wataleta mchango mkubwa sana kwako katika safari yako ya kufanikiwa. Usichague marafiki kisa tu mlimaliza nao shule, vyuo au mlicheza wote utotoni pamoja. Kila mtu ana mwelekeo wake katika maisha na kila mtu ana vitu vyake avipendavyo. Kusoma wote sio sababu au lazima wenyewe kuendelea kuwa marafiki milele. Kujuana kwa muda mrefu sio ndio lazima muwe marafiki wa muda mrefu pia. Mnaweza baki kuwa marafiki pale tu mwelekeo wenu unapokuwa sawa au unapoendana. Kuwa makini katika kuchagua kwako, kwani wapo marafiki sumu, marafiki matawi na marafiki wabaya wanaokuja kwa nia moja tu ya kukurudisha nyuma, kukuangamiza au kukuharibia maisha yako. Na wao hufurahi pale wanapoona lengo lao limekamilika nawe umedondoka. Kumbuka Waswahili wanavyosema kwamba kikulacho siku zote kinguoni mwako, na adui wa karibu ni mbaya zaidi kwako, kwani adui wa karibu hatoki mbali na ana uwezo wa kukumaliza kwa muda mfupi zaidi.
Kitabu hiki mimi nimekipenda sana. Kwanza kina lugha ambayo ni rahisi na nyepesi sana kwa watu ambao wale wavivu kusoma. Unajua, yani sio kitabu kinakuchosha. Nafikiri hapo umeona tumesoma pamoja, nimefunua funua hapa. Hii chapter ina page kama 4. Nimezisoma zote pa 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 pa. Tushamaliza tayari. Na maana hata ungekuwa unasoma mwenyewe ungekuwa unafanya vizuri. Ni kitabu ambacho kila chapter amejitahidi, baadaye anakuwekea kuna zoezi la kufanya, kuna maswali ya kujiuliza ili kuleta tafakari. Kwa sababu kuweza kutafakari mara nyingi ndio kunachangamsha akili yetu na kutufanya tupate fikra zilizo sahihi. Sawa sawa. So, kuna zoezi la kufanya hapa, anasema je, ni marafiki gani au watu gani utaacha kuambatana nao? Kwa anajaribu sasa kukuongoza katika process ya kutengeneza marafiki wazuri katika wale ulionao. Swali lingine anasema, je, ni marafiki gani unahitaji kuwa nao katika safari yako ya mafanikio? Haya majibu yake unaweza ukaniandikia hapo chini ukipenda, lakini vizuri zaidi ukaweza kuyafanya wewe mwenyewe. Sawa sawa. Swali lingine anasema, je, ni vitu vipi vimekuwa vikikupotezea muda sana na unatamani sana kuanzia sasa uvipunguze au kuviacha kabisa ili ufanikiwe kwa haraka? Amesema taja vitatu. So chapter hiyo imeisha. Petrida Kach, kitabu kizuri sana. Kwa hiyo kuna kopi bado zipo kwangu, kwa hiyo utanicheki kwenye namba ambayo iko hapo, utajipatia kitabu hiki popote pale ulipo Tanzania. Tutakueleza utaratibu kitakufikiaje, lakini pia kimesambaa maeneo mengi sana, kipo kwenye maduka mengi ya vitabu. Unaweza ukatembea kwenye maduka mbalimbali ya vitabu ukakipata pia. Lengo kabisa la session hii ya Tusome Pamoja ni kwamba kama nilivyosema, kukupa hamasa ya kupenda kusoma ili uanze kusoma, au pia kukukutanisha na waandishi mbalimbali uweze kuanza kuwatambua waandishi mbalimbali, au sio? Lakini pia kuweza kutambua labda kitabu cha namna gani ununue, kitabu gani ununue, sawa sawa. Na maswali yote haya watu wengi sana huwa wananiuliza na huwa ninawajibu. So karibu sana sana. Mimi naitwa Ezden, hii ni Success Path, each one teach one. Nafurahi sana tumekuwa wote mpaka sasa. Nitafurahi sana ukinigongea like, lakini nitafurahi zaidi ukicomment, na kwa wewe mgeni ambaye umeingia leo nitafurahi sana ukisubscribe, lakini nitafurahi zaidi ukishare ujumbe huu kwa watu wengine. Just push that link kwenye social networks, kwenye magroup ya WhatsApp, watumie rafiki zako ambao unaamini watajifunza vitu vingi sana, kwa sababu miaka inaenda afu kama wanapitwa, oh. Not gonna be good. Thank you very much. I gotta go, guys.